Hasira yule mwanamke akakata simu mwenyewe. Kukata simu, yule jamaa akanambia mie, nipe simu, nikampa. Hakuchukia lakini wala hakuonesha ishara kwamba kachukia mimi kumjibu vile yule mwanamke. Akawa kama na kitu anataka kuniambia hivi. Akanambia okay, sasa ushakuwa tayari. Akaichukua ile simu akaiweka pembeni. Akanambia Sharifa, pasta nataka kukuona. Na nimemwambia we Muislamu huwezi kwenda kanisani. Manake dada alitushauri, tulifanya mashauri mimi na dada zangu kuhusu wewe, tulijadiliana sana. Kama mlijadiliana kuhusu nini? Tulijadiliana kuna kama umebadilika wewe, umeanza kuwa mkali, umeanza kupaniki, unaniogopesha. Kwa sister alipendekeza tukupeleke Connecticut kwa yule pasta, na pasta tulimwambia, akasema hebu mleteni. Kwa hiyo hili unalionaje? Eti my baby, kwani tusikupeleke? Kungaambia sikiliza, mimi Muislamu, ushanifahamu? Siwezi kwenda kanisa. Never. Kwa hiyo sasa unaniambia vipi, nimjibu vipi pasta? Nikamwambia mwambie pasta aje yeye hapa, mimi siendi kanisani. Akaniambia okay, hamna neno. Kwa hiyo niongee nao. Nikamwambia pale pale simu ya dada yake ikaita. Hebu nipe Sharifa niongee naye. Yule dada yake ambaye Penje, yule mwenye ambaye ananipenda yule. Aya Cynthia. Nikamwambia vipi vipi, mambo vipi? Safi. Sharifa, tulikuwa tunataka tukuchukue Jumapili tuende nawe kanisani. Nikamwambia mimi hapana, mimi nenda kazi na mimi siwezi kwenda kanisani Muislamu. Manake pastor akasema tunataka tukae kitako, mimi wewe, sister na mumeo na pastor, afu tuzungumze. Nikamwambia hapana, sitaki mazungumzo na mtu, sitaki mazungumzo ya kanisa. Akanambia au tumlete hapo. Nikamwambia whatever mnavyojua nyinyi, lakini sitaki kwenda makanisani sasa hivi. Sasa yule sister wake akamwambia, he, kawa mkali kweli kweli, tena kwa nikijibu niko very serious. Simu akaikata pale, akaiweka pembeni pale pale kwenye kimeza, akaiweka pale. Kuiweka, akando anaongea na mimi, ananiuliza Sharifa, nikuulize maswali, kwa nini umeanza kuwa mkali, umebadilika, nashindwa kukufahamu, kwani kuna kitu gani? Hebu nielezee. Mimi binadamu, kama kuna kitu nimekosea Sharifa, naweza nikakuomba msamaha kwa sababu mwenyewe nakupenda na nini. Nikamwambia sikiliza, nikufahamishe, mimi nimetoka zangu Afrika kuja hapa kutafuta maisha. Nilipokuja hapa kutafuta maisha, usifikiri mimi nyuma huko sikuacha wazee. Mimi nina wazee wangu wote wako hai. Kipindi hicho wazee wangu wote wako hai. Yaani babangu na mamangu wako hai. Sasa hivi babangu ameshafariki. Nikamwambia mimi nimekuja hapa kutafuta maisha. Sikuja hapa kutafuta watu, nimekuja kutafuta maisha. Sikuja hapa kutafuta mapenzi, nimekuja kutafuta maisha. Sikuja hapa kutafuta vita, nimekuja hapa kutafuta maisha. Lakini naona ulikuwa na mimi una lako rohoni, lakini hilo lako rohoni utafanikiwa. Niko bado niko serious na mjibu nikiwa serious. Akanambia no, sina jambo lolote, mimi nakupenda na nini. Nikamwambia sawa, lakini kama unanipenda nishakupa kesi ngapi? Vitu vingapi nikiviona na kushtakia, mbona huoneshi ishara yoyote ya kunisaidia? Nilikwambia niliona vijana wawili, nilimwona dada yako kakamata chupi yangu, dereva kanambia hivi, mambo mengi sana nimekushtakia ambayo unayaona ona. Kwa nini nikikwambia unakuwa kama hujali? Akanambia yo, kwa sababu ndio sifahamu. Nikamwambia ufahamu kivipi yani? Ufahamu kivipi? Kwa maana wewe huna shida na mie. Kwa nini mimi nikikupa kesi zangu unazi ignore? Yaani wewe unataka mimi tu nikupe attention, niamke usiku nikupikie, nikufanyaje? Lakini mambo ninayoona mimi, mambo yanayonitokea wewe hujali. Kwa hiyo mimi sikufahamu. Anyway, unaonaje mimi na yeye tusiachane? Kila mtu akaa na maisha yake. Halafu kwa nini mimi nisikurudishie ile nyumba yako, mimi nikatafuta tena nyumba nyingine nikarenti? Sina si yani nahisi kama nitaka nikurudishie ile nyumba, mimi siwezi tena kukaa pale. Siwezi kwa sababu kuna vitu vinanitokea katika ile nyumba. Kwa hiyo siwezi tena kukaa pale. Na nataka nikurudishie nyumba, alafu naomba kama mimi na wewe tumalizane hivyo, wewe uende na maisha yako na mimi niende na maisha yangu na nyumba yako nikurudishie. Akanambia kwani? Nikamwambia vitu vingi sana vinanitokea katika ile nyumba. Kwa hiyo sasa nishachoka, naomba nikurudishie nyumba, mimi niende na maisha yangu. Sasa mimi nimekuja kutafuta maisha hapa. Mimi hapa sikuja kutafuta watu, sikuja kutafuta ugomvi, sikuja kutafuta vita. Namwambia yule Baba yule baba katulia, akanambia subiri kidogo, nenda chooni nakuja. Sasa ile kanyanyuka kaenda chooni, simu kaiacha pale. Mimi nikaichukua ile simu kwa sababu naijua password yake. Nikaifungua, nikaingia kwenye WhatsApp, nikaona wanawake kama wanne wamevua nguo wanamuonesha sehemu zao za siri, alafu anawatumia hela. Yaani wanawake wanajivua nguo kama alivyozaliwa, wanamjirekodi, wanamtumia video zile wakiwa uchi wa mnyama, alafu yeye anawatipa na hela. Sasa mmoja nikaona akaandika akamwambia, huyu mwanamke ambaye niko naye sasa hivi Mwafrika, naona kawa mkali sana, kanibadilikia hafla. Yule mtu akamjibu, lakini mwanamke akamjibu kwa voice note, akamwambia unakumbuka kwamba wewe una zile cheni zako na zile pete, sasa zile itakuwa zimepungua nguvu, unabidi uzibebe uzipeleke kwa pasta leo tupatia zile cheni, uzipeleke pale zikafanywe mitikasi zipate nguvu, itakuwa mwanamke kakuzidi nguvu. Wewe mwanamke ni Mwafrika, tulipewa taarifa kama leo umeingia cha kijeshi umechukua Mwafrika, Waafrika onoma, anamwambia. Sasa hapo ni kwamba chukua hivyo vitu hivyo vipeleke pale kanisani. Unakumbuka lile kanisa ambalo liliwahi kukupeleka tukapewa hivyo vitu? Sasa nenda pale kavipeleke, mwambie, mpe huo mkasa kwamba huyu mwanamke anaona na kuoneni, ni na hatakiwi mwanamke kukuoneni, mjue. Sasa wewe kila siku unasema kwamba mwanamke anaviona vitu ndani na anakuhadisia wewe. Kwa hiyo ni kwamba hizo cheni ambazo umeziweka zishapungua nguvu, zirudishe pale tulipokwenda kuzichukua. Nenda kaseme, kamwambia, akamjibu kwa voice note. Oh, nilikuwa nishasahau zile cheni na zile pete nilizoziona pale kwenye draw, nakumbuka? Basi mimi nikairudisha pale simu, niliposikia mlango wa chooni unafunguliwa, anatoka chooni, nikairudisha pale, nikaiweka vizuri, nikaiacha pale. Kwa hiyo nishasikia zile voice note ya yale macheni yake ambayo yako kwenye draw. Basi pale nikamwambia mimi siwezi, kama ndo umenitia hilo, hapana, naomba mimi nirudishe. Nika tena siko romantic, siko tena na ule mgaragara paka kumwingia mwilini. Nikamwambia mimi nirudishe sasa nyumbani, kwa sababu sitaki kulala hapa, sitaki kukaa hapa, nataka unirudishe nyumbani. Kama umenitia hilo ni kwamba I don't know, kama nimebadilika ndo nishabadilika, siwezi kujicontrol. Akanirudisha kwangu. Njiani tunapiga piga story na nini, tunarudisha na nyumbani. Kafika kwangu pale, yuko nje anataka kunishusha, akapigiwa simu, akaiweka loud speaker, lakini tumo ndani ya gari bado mimi sijashuka kwenye gari. Dada mtu kapiga simu analia, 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 namuuliza unalia nini sister? Anamwambia gari kapata accident, kamgonga mtu kafa hapo hapo, alafu alikuwa kapimwa, alikuwa yuko kalewa. Gari ni yule dereva sasa, yule dereva ambaye amenipa zile siri. Akacheka sana, akacheka kama kwanza hajacheka kwanza, akamwambia huyu yuko wapi sasa? Akamwambia kashashikiliwa na polisi, kashapelekwa kituo cha Kanasi. Kagonga mtu kwenye kona kafa hapo hapo, mtu ana umri wa miaka 50. Angalia kwenye news ukirudi nyumbani wanaonesha kwenye news. Kagonga mtu kafa hapo hapo, na yeye anasemekana kwamba alikuwa katika pombe amelewa alivyopimwa. Kwa hiyo yuko kituo cha Kanasi pale, kituo kikubwa. Mtume kukata kaambia basi ngoja ni mdrop Sharifa alafu nitakwenda kusikilizia pale Kanasi. Kakata simu, yule bwana akaanza kuangua kicheko kwenye gari, akasema ananichezea mie huyu. Huyu ndo aloniharibia mapenzi yangu huyu. Huyu ndio source ya yeye kuniharibia kila kitu, lakini nitamkomesha. Mimi nikamwangalia alivyokuwa akisema vile kwenye gari. Yaani nimepata mwanamke mzuri, na mara nyingi nikipata mwanamke mzuri, mwanamke mwenye nyota, lazima atatokea mtu kuja kumtilia fitna, lakini huyu simuachi, huyu nitamuonyesha. Mimi nikamwambia ni mtajua na wenyewe. Mimi nikashuka kwenye gari nikaenda zangu ndani mwangu. Kwenda zangu ndani nimekaa nafanya firika zangu, dada mtu kapiga simu analia. Sharifa, Sharifa tupe msaada. Msaada gani? Umesikia kama gari kapata accident, kagonga mtu kafa? Kaambia nimesikia. Wewe kakwambia nani? Kaambia, kanambia mume wangu. Okay, ya ndo hivyo na inavyosemekana, sijui kama atatoka sababu ana pombe kichwani alikuwa. Anyway, Sharifa tusaidie. Nikusaidie nini ni? Tusaidie hata maombi, tusaidie chochote, kwa sababu nimesikia wewe unakuwa una tabia ya kusali, wewe kidogo una tabia ya kusali, kuna kama uko na power fulani hivi. Wewe kakwambia nani? Kama mimi na power. Pastor katuambia kanisani kwamba wewe kidogo uko very strong, tunaomba msaada. Umeona mambo hayo? Mimi nikamwambia mimi nikacheka, nikamwambia mimi na strong gani ndugu yangu, mimi na swali tu kawaida basi. Anyway, nikamwambia sister, nenda chooni, kutoka chooni nitakupigia. Mimi nikakata simu kampigia shoga yangu, lakini kwa sina mudi mzuri.
Kamwambia shoga yangu maajabu haya, eti dada yule dereva bwana kagonga mtu, alafu huyo mtu yeye alikuwa kalewa na mtu kafa hapo hapo na kashapelekwa kituo cha polisi. Naona jamaa zako ndo ameenda huko, alafu naona jamaa yani wewe wifi kanipigia simu eti kaambiwa na pasta mimi nina nguvu, sijui nimfanyie nimsomee, sijui nimfanyeje, mimi simuelewi dada mtu, na kama naona kachanganyikiwa sijui au vipi. Mimi na shoga yangu tukacheka. Tukasema itakuwa ndo mambo yao yameanza kufelifeli yao, mambo yashakuwa mazito kwa upande wao wao. Ndio maana sasa watu tena wasije wakakufanya shoga wakakuingiza na wewe kwenye chama chao. Sharifa chonde chonde watakuingiza kwenye chama, wakikuona hawakuwezi watataka wawe na mashirikiano na wewe yao, kwa sababu ushawapiga matukio. Nikamwambia wewe acha tu, tutapambana mbele kwa mbele. Tukapiga story mimi na rafiki yangu, baadaye tukakatiana simu. Tukakatiana simu, mimi nikapanda kitanda mwenyewe nikalala, lakini sikuwa na furaha tena. Alafu nikana ile umauma, nikanachukua lile singo nilopewa na ule mtu, najisugulia mwilini pale, nikajisugulia, nikajisomea, nikalala. Asubuhi kuamka nikajiona nina nafuu fulani hivi, niko alhamdulillah. Nikaanza kupona pona. Nishaanza kupona pona, nikajiandaa, nikachukua basi, nikaenda zangu kazini. Siku ile sikukerwa na simu asubuhi ya mtoto, la sikupata maajabu yoyote. Nikaenda zangu kazini, kufika saa 6 shoga yangu akanipigia simu, akaniambia Sharifa, nina wazo hapa. Wazo gani? Hama katika hiyo nyumba huyo mzee ambaye amekupangishia. Hama. Nikamwambia nilishamgusia hilo. Akaniambia no, hama, be serious, hama. Tafuta nyumba urenti hapo ondoka. Nikamwambia sawa, wazo zuri. Basi nikaanza kutafuta nyumba. Nikaja yule bwana akanipigia simu, vipi? Nataka kuonana na wewe leo, naomba nije hapo kwako. Nikamwambia njoo. Akaja. Kufika pale nikamwambia bwana, mimi nina mawazo hapa, nini nataka kuhama. Kwa hiyo sasa hivi nimeanza kutafuta nyumba. Kwa hiyo hapa huenda muda wote nitahama. Kwa hiyo nyumba nitakurudishia mwenyewe, mimi siwezi tena kukaa hapa. Akanambia kweli? Nikamwambia bwana akakosa furaha. Akampigia dada yake hapo hapo, Sharifa, nataka kuhama hapa. Sasa tunafanyaje? Akamwambia tunafanyaje kivipi sasa? Maana yake nataka kuhama sasa, njooni basi, njooni mseme naye, anataka kunirudishia nyumba yangu, hataki. Anasema nyumba anaona vitu na hivyo vitu akiniambia na mdharau, kaona vitu vingi, kasema kanihadisia mambo mengi, anasema na mdharau, kwa hiyo kachukua decision ya hame nyumba, nirudishie nyumba yangu. Basi yule dada mtu akasema ngoja nakuja hapo hapo, tunakuja mimi na akaja yeye na ule dada yake mwingine ule mwenzake ule. Wakaja watatu, wakaja na wanaume zao. Yule dada, wale madada wanatembea na wanaume wadogo. Wanaume wadogo wadogo hawa ma age chini ya age yao, umri mdogo. Wakaja na maboyfriend wao, lakini wadogo kama watoto wao. Wakaingia nao pale ndani, wakaja pale wakaanza kunihoji mie vipi, nikamwambia mimi nimedecide nihame nyumba, naomba nirudishe, mimi niondoke, siwezi tena kuishi hapa kwa sababu kuna vitu naviona humu ndani. Na sasa kwa sasa sina raha, na mimi nafanya kazi tu kule kazini nasimama, na kuwa narudi kazini na usingizi, sipati usingizi mzuri kila siku, mara nione hili mara nione lile, nishachoka, naomba niondoke hapa, naomba nikukabidhini nyumba yenu, anytime nitawakabidhi nyumba. Basi subiri, subiri kwanza, subiri. Haya. Angalau kesho tutakwambia vizuri. Dada mtu kaambia sawa. Pale tukapiga piga story mbili tatu pale, lakini hakuna hata mwenye furaha. Ametoka nimesema naondoka. Na yule bwana nikamwambia ni wewe na mimi nahisi kama tena mapenzi sina tena, sikudanganye, sina tena mapenzi, kama ni pete nikaivua. Nikamwambia pete yenu hii hapa, mimi sitaki kelele na mtu. Pete yenu hii hapa, mimi naomba tena nisha give up, naomba niachane na nyinyi. Wakati zamana wote bila sijui usifanye, nikaanza kusemeshwa, dada mtu akaanza kulia. Oh Sharifa, we mwanamke mzuri, we uko very powerful, we tunakupenda, hata pasta wetu kasema we mwanamke mmoja amazing, we uko very powerful, we ni mwanamke ambaye wenye hata mama alisema we mwanamke mzuri, inabidi ukae na sisi, uko very powerful, uko very strong, kama nini hata tukuchukua hata kwenye lile kanisa letu joint na sisi. Maneno mengi wakawa wanayatoa pale, mara dada mtu analia, mara kaka mtu naye akaanza kulia, wananyamazishana sasa. Wananyamazishana, mimi niko kimya na waangalia. Kamwambia mimi bwana hapana, mimi penzi sitaki kuendelea nalo. Mimi naomba nirudishe nyumba yenu, nirudishe kila kitu chenu, niondoke kama nilivyo. Kama nilivyokuja niondoke nikatafute sehemu nikaishi. Siwezi hizi heka heka za ndani ya maisha yenu. Mimi kuja kutafuta maisha hapa Marekani, sikuja hapa kutafuta vita, sikuja hapa kutafuta ugomvi. Kama hivyo namwambia. Basi wakaondoka pale na ndo tukapiga piga story nyingi tena siwezi kuzielezea nyingine tena pale. Wakaondoka wakatawanyika, mimi nikabaki mle ndani ndo najiandaa. Sasa niko very serious. Nikaenda nikanunua maboksi Home Depot, Nikaja nayo ndani mule nikaanza kupakipaki vitu vyangu mwenyewe, nikaisha give up tena. Nikasema, kamwambia rafiki yangu, sisikii lolote sasa, nitaka kuondoa kwa sababu ya mauza uza yashakuwa mengi ndani ya nyumba. At least nipate angalau usingizi siku moja ninalala. Silali nyumba hii, kila nikilala naona kumbe bwana ile nyumba ni ya kwake. Ile nyumba nokaa naumia, ile nyumba nokaa nakaa ni ya kwake. Kajidai ile nyumba kanikodishia, haja nikodishia nyuma ya pazia nyumba yake. Wale wa chini wapangaji, ndio maana wale wa chini anajidai ndio wenye nyumba, wakimwona anatetemeka. Yule bwana alikuwa na fiksi fiksi vitu vya kwake, anajidai eti karenti, ili mimi nisielewe kitu, kwa sababu ndio vile kashanifanya fiance, lisije likatokea la kutokea tena tukaanza kugawana mali, maana watu siku hizi wana akili. Basi mwenyewe nishaanza kukunja kunja pale, akaja yule bwana mle ndani, fungua nayo, kaja akakuta maboksi mimi nishakunja kunja yale maboksi, akamstress, akati na hana raha, analia tu, ananibembeleza. Akampigia simu dada yake, naona siku ya tatu dada zake wakaja pale, kwa sababu ile nyumba ilikuwa na 2 bedroom. Dada zake si wakaja wakahamia pale. Nikamwambia vipi? Akanambia madada zangu watakuja kukaa na wewe hapo, ili kwa sababu unasema unatishwa usiku unaona vitu. Yani baada ya mimi kusema vile, wale ninaowaona ni wale wale ndo kawaleta nini hapa, nataka mwende kwenye party wewe na mumeo, nimekuleteni kadi mwende party, katafute nguo. Dress code itakuwa gold, nyote mvae gold. Kamwambia sawa. Nikampigia simu nikamwambia wewe dada yako kanipa kidude hapa, twende kwenye party, tunataka dress code wote tuvae gold na black. Akasema sawa. Bwana yule tena tukaenda heka heka za kutafuta gold na black. Ile siku ya party ikafika. Kufika ile siku ya party, bwana yule akavaa yale macheni niliona kwenye draw yale yote, akajisweka nayo yale, akavaa yale macheni yale mapete nini, akavaa kwenye ile party. Mimi nikavaa vile vile nilivyovaa. Dada mtu nikamwambia wewe vipi wewe? Akasema mimi siendi, mnatakiwa mwende nyie tu wawili, wewe na huyo mume wako. Tukatoka bibi kiti mtekewa mpaka kwenye lile party. Kufika kwenye lile party watoto wamevaa gold, mimi peke yangu nilivaa nguo rangi tofauti kwa sababu sikuwa na hiyo gold. Walivaa gold, walivaa na black watu katika dress code na macheni. Kila aliyekuja pale kavaa mapete mekundu na macheni, mapete mekundu na macheni. Basi mimi nimekaa kwenye kiti pale, akaja huyo pasta pale, kaambiwa ndo Sharifa yenyewe yule pale. Pasta naye kaja toto mpaka kwenye ile meza. Oh, binti wa Kiafrika. Nikamwambia ndio mie aka Shaba. Alafu nilikuwa niko very serious vile nikiongea na hao wale. Pasta akasema, oh, nilikuwa napendekeza kitu kimoja. Kitu gani? Naomba uwe kama na wewe uko mfuasi wetu, yani tuwe pamoja, tu joint, yani una joint na sisi, yani joint na sisi, uwe kwenye kampani yetu, kwa sababu tumekunotice uko very powerful. Nikamwambia no, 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 sitaki kusikia bwana, sitaki kelele, sitaki kelele, sitaki kusikia. Yani mimi nilikuwa mkali tena, nilibadilika nikawa sitaki mazungumzo ya ajabu, yani ukiniletea mazungumzo ya ajabu na kuwasha. Yule pasta akasema anyway, akatoa maji mekundu hivi kwenye kichupa yamechorwa picha yake yule pasta na perfume na nini, akampa yule bwana, akamwambia mzigo wako hapa nimekuletea. Akampa maelekezo, ukitoka asubuhi unapuliza mwilini, usiku ukilala na huyu mkeo unapaka, wanaelekezana zile dawa akapewa pale. Mimi kimya nawaangalia. Pasta akaondoka pale, watu wakasherehekea ile party, kila mtu kavaa macheni macheni yale na malakti yale makubwa makubwa yale. Basi mimi nishajua kama zile cheni na malakti wamepewa huko zinakwenda zinasomewa zinatiwa nguvu. Jamani, hao wanaume zenu wanaokuja na macheni na malakti yao na mapete kwenye mavidole hao ndugu zanguni wengi wao ndio wao wanakusiribeni. Ukilikuwa na unatembea na mwanamume limevaa cheni ya dhahabu, limevaa mapete mapete, mwe makini ndugu yangu, watu wako kazini siku hizi. Meme ma voice note mengine nilijifuadia, anamwambia hizo cheni zishapungua nguvu, ndo maana mwanamke kakuzidi huyo, kaona kila kitu. Ulitakiwa urudi ile sehemu uliopewa kwenye ile kanisa uvipeleke vikafanyiwe tena. Anaambiwa voice note nilijifuadia kwenye simu yangu nazo na ma evidence kibao. Basi tukaondoka pale kwenye shughuli, tukarudi, dada mtu hajalala ndani anatusubiri turudi. Vipi mmerudi eh? Lakini Sharifa kaja kabadilisha nguo, tunamchukua naenda naye Long Island, hata lala hapa. Mwambia dada mtu akasema sawa, nyie nendeni. Mimi najua pale nikitoka wanakwanga mle ndani, mimi nishaelewa kila kitu, naelewa.
Mimi nikatoka nikaenda zangu Long Island na ule bwana. Kufika Long Island nikaanza kuumwa. Nikaanza kuumwa meno sasa, meno yakaniuma usiku wa kucha sijalala. Meno, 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 kama mtu ambaye anataka kujifungua. Sikushikika siku ile mpaka asubuhi, mpaka kucha mimi nahangaika na meno. Asubuhi nikamwambia leo siendi kazini, nikapiga simu kazini, nikamwambia bosi wangu jino linaniuma mdomo mzima, siwezi kuja leo. Wacha niwahi hospitali, hospitali kufika nikaambiwa sina kitu, nikaoshwa mdomo ule basi. Meno yote mdomo mzima yanauma, sijui mtu alikuwa anataka yang'oke yote nibakishwe kibogoyo. Ndio ule bwana kurudi hospitali akanambia ushamaliza hospitali je nikuchukue? Ndio akaenda akanichukua. Akanipeleka mpaka kwake tena Long Island. Kufika Long Island akanambia hasa Sharifa, yule bwana akafungua begi lile lile begi ambalo lina funguo yake kwenye kifua. Kumbe lile begi ndani nimesikuliangalia vizuri, lina layer mbili, lina layer zile picha alafu lina layer chini nyingine kumewekwa gani, bunduki. Akafungua kule chini kwenye lile begi akatoa bunduki ile. Kutoa bunduki akanambia, haya Sharifa, nasikia unataka kuhama, ushapata nyumba dadangu? Kanambia, nikamwambia ndio nataka kuhama na nyumba ishapata na Ijumaa naondoka. Akanambia sasa Sharifa, nikamwambia anyway, kwani ulikuwa unataka kuniambia nini hasa? Unataka kuniambia nini? Mimi nikaanza kumpanikisha ile bunduki ana mkononi. Tiri ile tunapandikishiana, simu yake ikaita. Simu yake kuita bwana, yule mwanamke yule kwenye party aliyekuja akaniambia mie kwamba huyu bwana washaondoka wengi, yule ambaye aliniambia maneno kama aliniambia dereva, kapata ajali mbaya, alienda Jamaica kwenda kutembea huko Jamaica. Kufika Jamaica huko nasikia heka heka, kapata accident kafa. Simu ilivyokata pale akaiweka bunduki kama hivi chini, akasema hey, kafa. Ananichezea. Si alitaka kuniharibia mapenzi yangu. Yaani kila aliyejaribu kunitaka kuniharibia hii relationship yangu, basi nitaondoka naye. Mie kimya tena, naongea kwa hasira. Yes, alijifanya na mdomo. Si alijifanya na mdomo eh? Kila mwanamke ninokaa naye anakwenda namwambia maneno. Kila mwanamke ninayekaa naye anakwenda namwambia maneno. Sasa akayambia hera, anasema hivi. Kumanina zake fitna tu. Dededede, afilie mbali huko mbwa mkubwa yule. Ni kimya nimekaa hivi, naangalia ile bunduki. Naangalia ile bunduki kama hivi. Nimesimsikiliza hata anachokiongea, mimi naangalia bunduki. Alipomaliza akaichukua ile bunduki sasa akaniambia sasa Sharifa, kutokana na situation gani? Mimi nimekutokea kukupenda. Mpaka mimi mtoto wa kiume nimelia, mpaka nikamwita pasta, mpaka madada zangu wakaliingilia kati, na stili hutaki kusikia chochote, unasema unataka kumove uondoke unirudishie nyumba. Sasa Sharifa bwana, decision ya mwisho, mimi nakuua. Tuko chumbani kashanifungia. Nakuua. Kashaishika ile shaba. Watanzania nikamwambia unataka kuniua mie? Kumbe unacheza wewe? Yaani unataka kuniua mimi kwa hiyo bunduki? Aliyekwambia anaogopa bunduki nani? Nikamwambia hebu kaa kitako pale na bunduki yako. Sikiza nikwambie kitu we kijana, we mubaba. Una miaka mingapi wewe kwanza? Maana yake mimi siku zote kutembea na wewe hivi kwa mume wangu ukanivisha pete ukanifanyaje? Umri wako sijaumeki sijaunini hii na kuona tu ni babu mzee basi. Una umri gani we babu? Akanambia na 52. Nikamwambia 52 we? Basi huna akili. Una 52 lakini huna akili. Kwa sababu ungekuwa na akili 52 ungekuwa na mke, ungekuwa na familia, ungekuwa na watoto wako. Lakini una 52 nyumba nyeupe, unadanga, unakamata watu, ukawaingiza ndani, ukawafikicha, ukawatapisha, ukawafanyaje, umri wako unakwenda vibaya. Badilika, tafuta real love, ukae kitako, una mali, we tajiri, una hela. Hebu tafuta mwanamke ndani angalau at least unaamka unapikiwa. We tajiri, una hela, una makampuni, una mabiashara, una kila kitu, lakini huna happiness. Unakaa unakamata kamata watu sio rika lako, watoto wa umri mdogo unakwenda unawafanya wanawake zako. Si nimeona katika lile begi lako jeusi mle umejaza wanawake mle na vitambaa vyekundu na chupi zao. Ewa, nimeona mle kwenye begi. Changu mimi nilishakipiga moto zamani tu. Sitaki mambo yako mimi.
Sharifa, nikamwambia yes sir, kila kitu nimeona. Wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Ahera yako hujui itakwenda vipi. Unaona hicho unachokifanya Mungu atakulipa. Yule mtoto wako wa kike anayevua nguo mitandaoni kule na bado atafirwa live yule. Na huyu mtoto wako wa kiume anayebia unga, atabia unga mwisho atafirwa vile vile naye. Na we mwenyewe mwisho wa siku utakuwa hudisi maisha yako we. Nilimtukana yule baba nikamtolea, nikamwambia nini wewe kama unataka kupiga ushaba wewe piga tu, umekufa kitu gani we? Mimi sikiza nikufahamishe, wewe umetoka mbali. Mimi story yangu ya maisha sijakupa we mzee. Tulikutana juu juu tu ukaniroga ukanitia madawa yako nikakaa zezeta. Kwa hiyo sasa hivi ngoja nikupe sasa, kwa sababu sasa hivi najielewa. Nikamchana yule baba, nikamchana mle chumba, nikamwambia mimi na risasi kifua hiki hapa. Mimi na risasi. Nikanyanyua mikono juu nikamwambia piga risasi unazotaka wewe. Piga, ukimaliza utaniambia. Kaambia uni naomba nipe kwanza ni swali swala ya mwisho. Nikachukua kitabu changu kile nikamwambia nikimaliza wewe piga. Yule baba akaeka bunduki chini. Kaeka bunduki chini. Nikamwambia ushamaliza? Nikamwambia sasa mimi natoka ndani ya nyumba, natoka na kwenda zangu. Natoka na kwenda zangu. Naomba uniache na maisha yangu. Nikifika kule nabeba nguo zangu natoka, uniache na maisha yangu. Ukitaka vita na mimi, vita na mimi utavipata. Nakwambia tena, ukitaka kwa bunduki niko tayari kufa. Ukitaka kwa vita vyovyote basi mimi nitapambana na wewe, lakini penzi lako mimi silitaki. Endelea na hii system ulionayo, lakini kuna siku utakuja kukamata mwanamke atakuua. Shauri yako. Dunia hii, leo umenipata mimi najua dini siwezi kukuua, lakini utapata mtu mshenzi kama wewe ulivyo atakuua. Tukatupiana maneno mazito mazito pale. Mimi nikatoka. Kimya, lakini mimi nikiongea ile maneno niko naongea kwa ukali, akananiogopa, alianza kuniogopa. Na kwamba alinitaka nika joint katika chama chao, alinitamkia sasa. Kwa manini nimeambiwa nikupeleke kwenye ile kanisa Connecticut tukajiunge na wewe uwe mfuasi wetu. Tumeambiwa uko na power wewe, uko na blessing kali sana, pastor akasema. Nikamwambia usiletee mambo yako ya kipuuzi. Wewe kama unataka kupiga shaba wewe nipige nigonge nazo. Usinichanganye hapa sasa hivi, huwezi kuniforce niendelee na hili penzi la ajabu ajabu. Wanga nyote, wewe ndugu zako lenu moja wanga nyote nini? Nyote dada zako wanga, we mwenyewe mwanga, mashetani we hamujui dini. Mimi nakwenda kwangu kule nikamshamkuta nikashafika. Anamkampa mkasa dada yake pale, wakanibembeleza, nikamwambia mimi sikubembelezwa. Nitaka kutoka. Mimi nikahama kwenye ile nyumba. Nikahama nikaja zangu nikatafuta nyumba yangu nyingine nikahamia kwangu tena. Kuhamia baada ya miezi mitatu yule baba akaja akaniomba radhi na familia yake ilitoka kwao, wakaja zao watu kutoka Bahamas. Akaja nao pale, wakaja Bahamas wale wa manti zake sijui nani yake, wakaja ndani mwangu wakanambia leo uko off wewe, wakaja gari nzima kuja kuniomba radhi unirudiane yule baba. Yule baba akashindwa ku move on, kashindwa kama kuna kitu alifeli, yani kuna vitu hakuvifanikisha. Kwa hiyo kama alikuwa hakukubali kushindwa, nadhani katika wanawake wote alioishi nao mimi ndo mwanamke ambaye nilikwenda nikamshinda lile game. Basi akanifuata akaniomba radhi. Alipomaliza kuniomba radhi, familia wakataka turudiane tuendelee, na pete nikaletewa nivae baki, turudiane tuende. Kumbe ile pete ilitoka kanisani kwa pasta kule wanakokwenda, ili kivaa tu basi ile pete nikaja nikarudishiwa kidoleni pale, chwap, kurudishiwa tu tayari. Basi sawa, nishakubali ule msamaha, nishakubali. Njoo kukumbatia, kupenda, njoo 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 njoo. Nikaenda pale nikamkumbatia yule bwana, wakakonyezana. Tayari shampenda, shamkubali, cousin, cousin, shampenda, cousin, nephew. Penzi likarudi upya wa Tanzania baada ya kurudisha ile pete. Penzi likarudi upya kama kulikuwa hakuna kitu kinachoendelea. Nikampigia simu shoga yangu nikamwambia huku penzi shata shata. Mtume marudiana tena yule baba. Ndugu yangu. Haya, ilikuwaje taarifa? Nilikuja nikaombwa radhi, nikavishwa ile pete ikarudishwa kidoleni. Sharifa sasa unanichokesha kusema lako, tulikuwa tushashukuru ushatoka hapo. Sasa we Sharifa tena, mimi mara hii Sharifa sikupokelei tena simu. Sasa hivi pambana na hali yako. Shoga yangu akaanza kunigeuka. Pambana na hali yako. Pap. Nakata simu ya shoga yangu, bwana akanisimamia mbele. Vipi, anasemaje dada yako? Nikamwambia dada yangu, nikamsemea sasa. Eti kama ndio umenirudia. Kasema mpambane na hali yangu.
Chini nikamshitakia shoga yangu sasa. Kumshitakia siku ya pili yake ile sijui likatokea varangati gani, mimi na shoga yangu tukagombana koma koma wewe, nadhani tunagombanishwa na sisi. Shoga yangu nikasikia anaumwa huko Tanzania nyanga nyanga, kwa hata sauti haitoki. Nikasema yale ya dereva kwenda jela, dereva kafungwa mpaka panaongea na nyinyi. Na yule mwingine aliyokufa huko Jamaica alienda kwenye vacation akafa, yule dada alikuja akanipa umbea. Haya, nikasema na huyo shoga yangu naye anakufa. Nikamtumia message yule shoga yangu. Nikamwambia kuwa makini yo kuumwa hivyo na nini na nini, sije kando ule yale mambo yule mzee. Nikamtumia kama hivyo ile message. Yule shoga yangu nashukuru Mungu, yule shoga yangu akanitumia voice note akaniambia, Sharifa, nimeshtuka sijekaa kweli bwana anatugombanisha, lakini anyway kama kuna chochote umenikwaza mimi nimekusamehe, naomba shoga yetu urudie uende kwa baba, na tumetoka mbali Sharifa, mimi naye tumetoka mbali kweli kweli, hatuwezi kuja kugombana kwa vitu vya kijinga kama hivi. Yani wakati tunajua situation ambayo inaendelea na situation ambayo ipo kwa upande wako. Huyu bwana nadhani kakurudia ku revenge huyu. Huyu sasa hivi hakukurudia kwa ajili ya kukupenda huyu sasa hivi, kwa sababu kuna vitu vyake vingi ushaviona na kaona sasa hivi kukuua kwa bastola hawezi, anakuja kukutia maradhi huyo, akulaze kitandani akumalize huyo, kwa sababu kashafanya kila mbinu imeshindikana, na vitu vingi sana unaviona kuhusu huyo mzee. Na hii sio mzee sasa hivi kaja kumaliza Sharifa. Anyway, ukianza kuumwa tutonyane, tujue tunasaidiana vipi. Nikamwambia sawa. Ni kweli aliposema ile shoga yangu kurudishiwe ile pete, ile pete silivaliwa huku, basi nikataka kuparalyze upande mmoja huku, nafanya kama ile mtu ambaye anataka kuparalyze, nafanya kibibi kama vile mnasema mkono ukiukalia sana ukiunyosha unachoma choma, nikanafanya ganzi ile upande mmoja nafanya ganzi, nafanya ganzi, nafanya ganzi, kiganja kikaa kinaniwaka moto, hichi kilichovishwa pete kikaa kinaniwaka moto mizizi mpaka humu kwenye shingo, nikifanya hivi nikirudi hivi shingo haiendi. Siku moja nikaenda pale kazini, kuna Muhaiti akaniambia, vipi mfanyakazi mwenzangu? Aliniambia mbona leo unageuka mzima mzima? Nikamwambia shingo upande mmoja nikifanya hivi nikirudi hivi na akaniambia mara nyingi na kwa shingo ya ubaya ambayo ukiamka hivi nini haiendi. Anyway, ni mambo hayo mabaya mabaya. Hebu jitetee mafuta, ni yule Muhaiti ananiambia. Kurudi nyumbani mimi najua mimi ukiniambia kitu huwaga nakifanyia kazi. Nikamhadisia shoga yangu nikamwambia leo ulioniambia ndo yale yale, nimetoka kazini leo na Muhaiti kwa kazini kaniambia hivi na hivi. Akaniambia Sharifa, huyo bwana akaja akakurevenge, kaona bunduki umeikubali uliwe nayo, kaona kafara imeshindikana, sasa akaja akakutia maradhi huyo akulaze kitandani. Usipokuwa mwangalifu sasa hivi anakuja kukumalizia maradhi, ankutia kilema akakulaza kitandani. Nikamwambia nadhani ndo target yako sasa nishaanza kuumwa. Akaniambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia sasa hivi ni kutizama tu wapi panauma na kujitibu tu, ndio hivyo hivyo tutakwenda hivyo hivyo. Akaniambia sasa hivi usije ukakubali akakuofa nyumba ukaenda kaa hapo hapo kwako. Kwa yule bwana kweli yale yale. Akaja akaniambia Sharifa, sasa nataka uhame hapo, nikutafutia apartment nyingine ukakae. Nikamwambia sasa kwenda popote. Hapa hapa nitakaa mpaka kufa kwangu. Anyway, nina mpango wa kupata tena mume. Kwa hiyo nikija nikipata mume nitaolewa, nitakaa na mume wangu. Sasa kwenda pahali mimi ndio nishafika hapa. Wewe ukamwona nitaka mimi nipo hapo. Siku utakayotaka njoo nichukue tu. Anyway, nimesaki kelele sasa hivi. Aka sasa kila akija ile pete mimi naivua. Ile pete nikivua nakuwa niko okay. Nikivaa tu napata ganzi mwilini, upande mmoja unapata ganzi. Nikaanshajua ile pete nikivaa napata ganzi. Nikaansa kama nimeinotice, nikawa siivai naiweka. Tena ndo mpaka leo mnaiona iko chumbani. Ndio ile ninayozungumzia pete. Basi nikawa tena pete siivai, nikasivai yule bwana tena nikawa nampotezea. Akawa akipiga simu najifanya niko busy, akija kazini najificha hanioni. Hivyo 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 tena mwisho nikamwambia bwana mimi siwezi kuendelea. Nikanamfanyia vituko vile vya kumuonyesha simtaki tena. Simtaki tena, simtaki tena. Ndio siku moja akaja akanitamkia live akanambia kuna maneno aliniambia nimemrekodi yangu kwenye WhatsApp yangu. Siwezi kukwambieni hapo. Hapo siwezi kukwambieni. Hapo nataka nipigane napo vita. Shaona, kwa hiyo ndo tukaishia hapo.